Wakenya sasa wataweza kupokea mikopo ya Hasla kwenye vikundi baada ya uzinduzi wa awamu ya pili ya hazina hiyo katika sherehe za mwaka huu za Madaraka.
Now my honor and pleasure to introduce and officially launch the second product of Hustler Fund, the Hustler Group Loan.
Katika hotuba yake, Rais alidokeza kwamba awamu hiyo ya pili ya hazina ya Hasla inalenga kutoa ufadhili kwa Wakenya kupitia kwa vikundi, makundi na vyama vingine vya kifedha, sasa vikiweza kupata mikopo ya kati ya shilingi 20,000 na milioni 1.
The second product of the Hustler Fund will usher our unique collective-driven competitive market enterprise to the online domain. To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities. This
Aidha, Rais amesifia hazina hii ya Hasla akidokeza kwamba tangia kuzinduliwa kwake mwezi Novemba mwaka jana, tayari Wakenya milioni 20.1 wamekopa takriban shilingi bilioni 30 huku shilingi bilioni 19.7 zikiwa tayari zimelipwa. Kampuni ya simu ya Safaricom ikivuna pakubwa kwa kupokea angalau wateja wapya milioni 2.
Number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million, through which 20.2 million Kenyans have accessed nearly Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. The Hustler Fund also turned around the country's fintech, transforming it from a predatory ecosystem to a more responsive one. As a result, Kenya's digital economy has received a tremendous shot in arm, as demonstrated by reports that Safaricom alone has enrolled at least 2 million new subscribers into their financial ecosystem, courtesy of the Hustler Fund.
Uzinduzi wa awamu hii ya pili unajia wakati ambapo Wakenya wengi wanaendelea kulalama kufuatia hali ngumu ya maisha. Faith Ndeto, Undugu TV.